Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wasikilizaji, wafuatiliaji wa Abu Ansari Online TV. Waswahili wanasema kwamba dunia ni safari ndefu. Leo tumekutana na ndugu yetu ambaye kwamba amekutana na mazito makubwa ya kwa kiasi ambacho kwamba yanapaswa kumwonea huruma na kumtakia dua kwa wingi kutoka katika safari yake kubwa ambayo kwamba alikuwa nayo katika moyo wake, lakini ameamua kuidhihirisha mbele ya Waislamu na mbele ya makafiri. Maana yake kwamba kutoka katika dini ile ya ukafiri na kuja katika dini sahihi ya Uislamu, akiwa pamoja na mwalimu wetu Ustadhi Hamadi Kasim Hamadi maeneo ya hapa Magogoni, kituo cha Dadala. Kwa sasa ndio msimamizi mkuu ambaye kwamba yuko pamoja naye. Mazito na makubwa ataweza kuyaelezea yeye mwenyewe, lakini kabla ya kuzungumza yeye mwenyewe tutampa Ustadhi Hamadi Kasim Hamadi jinsi gani aliweza kumpokea huyu kijana katika mazingira gani. Ustadhi, karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tumeshamsikia ndugu yetu mtangazaji hapa kutokana na kipindi chake ashachokielezea zaidi hapa. Muhusika ambaye nimempokea huyu kijana ni mimi, jina langu ndio kama nishavyoelezewa, naitwa Ustadh Hamad Kasim Hamad kutoka maeneo ya Magogoni hapa Kidatu. Inshallah kwa sasa hivi tutaelezea kiufupi tu tulivyompokea huyu kijana mpaka sasa hivi ikawa yuko chini ya madrasa yangu mimi ambayo ni Muhajirina, ipo hapa Magogoni. Kwa kweli harakati ya huyu kijana alipotoka, anatoka Mbeya na alikuwa katika dini ya Ukristo. Sasa hivi kaamua moja kwa moja kuslimu, na katika harakati zake zote kafikia katika safari zake akaona hata mimi ili kuendeleza Uislamu wangu na nitulie, ndo akasema moja kwa moja nifike Zanzibar. Kufika Zanzibar moja kwa moja akafika sehemu ya Mambo Sasa. Mambo Sasa kuna mwenyeji wake anaitwa Ramadhan. Kwa hivyo moja kwa moja Ramadhan ndo akakutana na mimi kunielezea kadhia na tatizo la kijana wetu huyu, na moja kwa moja mimi nikasema hata kwa tatizo hilo kusudio lake hasa ni kuendeleza dini ya Kiislamu na kusoma. Nikampokea mimi kijana kwa kumwendeleza na kusoma dini ya Kiislamu, na mimi nikamwambia inshallah kwa uwezo wa Allah hapa umefika na inshallah utasoma. Lakini mengi zaidi tumsikilize mwenyewe, ataitoa historia yake kamili na maelezo kamili. Mimi ni kwa ufupi tu inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, kama mlivyokwisha sikia hapo, ameshaelezea hapa shekhe wetu Hamadi Kasmu Hamadi. Na mi ngoja niendelezee hapo ambacho ameweza kukizungumza na kile pia ambacho hajaweza kukizungumza nielezee kwa ukubwa zaidi. Nao mimi kwa majina yangu naitwa Mohamed Musa Johni, lakini majina hayo nimejiita baada ya mimi kusilimu. Nilivyokuwa sijasilimu nilikuwa nikiitwa Joseph Raymond Matayo. Lakini pia ameweza kuelezea historia yangu kama alivyoelezea. Mimi huko mwanzo nilikuwa ni Mkristo. Katika mkoa ambao nimetokea, yeye kazungumza kwamba nimetokea mkoa wa Mbeya, lakini nadhani kidogo amekosea. Mimi nimetokea mkoa wa Mwanza. Nikosoe kwa hapo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilivyokuwa Mwanza huko, dini yangu ambayo nilikuwa nikiswali nilikuwa mimi ni Mkristo. Lakini baada ya, unajua mtu akishakuwa ye mwenyewe anakuwa anajitambua, anajua afuate lipi, anajua ni lipi jema na lipi ambalo haliko sawa. Ndio. Mimi niko hapo Mkristo toka nimezaliwa nadhani mpaka kuja kusilimu kwangu nimekuja kusilimu mwaka 2021. Na mpaka sasa toka nimesilimu imepita miezi takriban 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nielezee safari yangu ambayo imenitoa katika Ukristo mpaka kwenye Uislamu, kilichosababisha ni kipi na kilichonishawishi ni kipi.
Ndugu yangu Mohamed Musa John, hebu tuambie sababu kubwa ambayo wewe imekufanya kuingia katika dini ya Uislamu, ambayo sababu hasa ya kusilimu kwako.
Kitu cha kwanza, ushawishi nilioupata niliweza kuupata kwa marafiki zangu ambao walikuwa ni marafiki zangu Waislamu. Ndio wameweza kunishawishi mpaka mimi kusilimu. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenishawishi ni kutokana na mimi Kutambua kwamba ni ipi dini ya haki.
Kama umeshawishika kujua hasa kama ipi dini na haki, je, vipi umeuona ukweli upi kama hii ni dini ya haki?
Naam.
Endelea.
Labda niseme sie katika Ukristo nadhani kuna mambo mengine kidogo yamekuwa yakifichwa, lakini toka nilivyokuwa mimi Mkristo nilikuwa kwanza ni mpenzi wa kuhudhuria kongamano hizi za Kiislamu. Kitu cha kwanza hicho, kongamano hizi za Kiislamu wanaita mihadhara kule kwetu huko bara huko, sijajua huko Zanzibar mnaitwa vipi.
Ndio.
Ehe.
Na je, katika familia yako kuna mtu yoyote ambaye kwamba ni Muislamu?
Hapana Muislamu hata mmoja.
Muhammad, unasema kwamba ulishawishika kwa kupitia marafiki zako, lakini pia kupitia kongamano tofauti tofauti ambazo kwamba zilikuwa zinafanyika za Kiislamu, nafikiri kupitia Mazinge na timu yake bila shaka kwa kule Tanzania bara.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ni vikwazo gani ambavyo kwamba ulikutana navyo baada ya kutoka katika dini ya Ukristo kuingia katika Uislamu?
Vikwazo ambavyo nimekutana navyo ni vingi. Kama unavyosema, wanasema kwamba Waswahili kwamba mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa hiyo mimi naamini mtu aweza kupiga vita kama anaona hufaidi kitu chochote. Ina maana mimi baada ya kuhamia upande wa pili katika Uislamu ambapo ndo dini ya haki, kidogo nilipata changamoto kidogo kwa sababu nilitengwa sana kuanzia marafiki, lakini wazazi pia.
Kwa hiyo baada ya wazazi wako kupata taarifa umesha slimu au umeshatoka katika dini ya Ukristo, hapo walidhihirisha kitu gani kwako?
Ndio.
Labda mapenzi au nasaha yoyote walikunasihi, au labda kuna vita ambavyo kwamba fulani walikuwekea mpaka ukashindwa kuweza kuishi nao?
Vikwazo waliniwekea, lakini pia hata mapenzi yalipungua tofauti na mwanzo. Yani walifanya kunitenga jinsi walivyokuwa wakinichukulia mwanzo ikawa tofauti.
Na mpaka unaondoka Mwanza kuja zako Zanzibar, familia ilikuwa na taarifa yoyote juu ya hilo?
Ndio. Hapana, sikumwaga mtu yoyote tofauti na rafiki yangu ambaye alienda kunisilimisha msikitini.
Na familia yako mpaka sasa inajua bado uko sehemu gani wewe?
Inajua niko Mwanza.
Uliwahi kusalimiana nayo au kuzungumza nayo baada ya kutoka Mwanza kufika Zanzibar?
Hapana, bado.
Hapana.
Ndio.
Unataka kusema kwamba mpaka sasa familia yako haijui kwako?
Inajua niko Mwanza.
Inajua kwa Mwanza.
Ndio.
Mwanza kwa nani?
Yaani katika harakati za kimaisha, kwa sababu kipindi hicho nipo Mwanza nilikuwa nafanya kazi moja katika kiwanda cha Jambo.
Jambo.
Ambako ndo nilikuwa nimeajiriwa maeneo hayo, ndo nilikuwa nikifanya kazi hapo, naenda hata baada ya wiki naenda nyumbani.
Ndio. Na kwa sasa labda toka kuingia katika Uislamu, wewe mwenyewe ulihisi kuna raha gani katika Uislamu na kuna sifa gani na Waislamu wako vipi manake?
Ndio. Kwa kweli mimi naona toka muda nimesilimu utofauti nauona mkubwa sana kati ya Wakristo na Waislamu.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwanza kitu upendo.
Ndio.
Kitu upendo ni asilimia ambayo wameimiliki sana Waislamu kuliko Wakristo.
Kuliko Wakristo.
Ndio.
Mashallah.
Alafu wana kitu kile ile mshikamano.
Mshikamano.
Wanashikana mkono. Na wanasaidiana katika hali zote.
Katika hali zote. Maana ya raha na shida.
Raha na shida, ndio.
Muhammad, ni kitu gani unachukia kukisikia wewe baada ya kuingia ndani ya Uislamu, kabla ya kutoka ndani ya Ukristo kuingia katika Uislamu? Yani ulipokuwa Kristo au ulipokuwa kafiri, ni kitu gani sasa hivi ukikumbuka unakichukia zaidi kwa wewe?
Ndio. Kitu cha kwanza ambacho nikikumbuka na nakichukia zaidi ni kitu ambacho anazungumza kusema kwamba Yesu ni Mungu.
Hichi kitu unachukia sana.
Hicho kitu nachukia sana kwa kweli.
Na uliaminishwaje wewe baada ya kuanza kupelekwa kanisani mpaka kukubali kwamba Yesu yeye ni Mungu?
Mimi sikuwahi kuamini.
Hakuwahi kuamini.
Sikuwahi kuamini.
Ndio.
Sema kwa sababu nimezaliwa nakuta wazazi wangu ni Wakristo, ilinibidi niwafuate hivyo hivyo, lakini sikuwahi kuamini.
Ndio. Hivi Muhammad, kama anatokezea mtu akakuuliza, atuchukue kama tupo ndani ya Ukristo mfano kwamba Mariamu ni mama au ni mwanamke ambaye kwamba amemzaa Isa bin Maryam, kwamba Maryam na Isa bin Maryam ni mtu na mamake, tunakubaliana na hilo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kabla hajazaliwa huyo Isa akaja kuwa Mungu, Mungu wa Maryam alikuwa ni nani? Mtu unaweza kumjibu vipi labda? Yaani kabla mwana hajawa Mungu, Mama yupo duniani na yupo na Mungu. Kwa hiyo mtu anakuja kuuliza kabla Isa bin Maryam hajazaliwa na Maryam, Mungu wake Maryam alikuwa nani? Wewe unaweza kumjibu swala gani?
Mungu wake Mariam alikuwa ni nani? Ni Mungu ambaye alikuwepo siku zote. Kwa sababu mimi ninachokiamini,
Ndio.
labda nielezee jambo moja tu. Kwa sababu ndugu zangu, mimi naamini hata kama mtu hajasoma, kuna mambo mengine yako wazi.
Ndio.
Kwa sababu mtu aweza kukwambia kwamba Yesu mwana wa Mariam ni Mungu, alafu Yesu mwenyewe kazaliwa.
Ndio. Ndio.
Je, kipindi hicho hajazaliwa ina maana Mungu alikuwa ni yupi?
Alikuwa yupo.
Ina maana hicho ni kitu ambacho hata kipindi sijasilimu nilikuwa nikijiuliza sana.
Ndio.
Napata majibu mwenyewe, lakini kwa sababu kutokana na familia iliyokuwa ikinizunguka, wazazi, marafiki, nini, ndugu ni Wakristo, ilinibidi kubakia huko huko, lakini hali ya kuwa sijalizika kwa kweli.
Ndio. Ndio. Kwa nataka kutuambia kwamba kipindi chote upo ndani ya Ukristo hukuridhika na kuwa na Ukristo.
Hapana, sikuridhika, lakini pia kutokana na mihadhara ile, kwa sababu mimi nilitamani kujua sana ukweli uko wapi.
Kweli kwa wapi?
Ehe, kwa sababu nilikuwa nikichukia sana nikisikia Muislamu anasema kwamba Wakristo wote ni makafiri.
Ndio.
Neno kafiri nilikuwa nalichukia sana.
Unachukia sana.
Ehe, nasema sasa hapa nilikuwa nikisema kwamba nitakuja nichunguze mpaka nibaini ukweli uko wapi.
Wapi?
Ehe, nitajitahidi kufuatilia hizi kongamano, hivi vipindi vya mabishano vya kidini mpaka nifahamu ukweli uko wapi.
Ndio. Okay. Mohamed, wakati unafunga safari ya kutoka Mwanza kuja Zanzibar, ulikuwa na mwenyeji yote ambaye kwamba umetegemea kukutana naye?
Kwa hapo naweza nikasema kwanza mimi nilipofika huko Zanzibar nilifikia kwa rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Yupo Zanzibar maeneo sehemu moja inaitwa Fuoni Mambo Sasa.
Yeye ni Muislamu.
Yeye ni Muislamu.
Ndio.
Na kujuana naye iko hivi. Yeye katika pitapita zake, yeye ni mtu wa Kigoma huko.
Ndio.
Kwa hiyo yeye katika pitapita zake alipita Mwanza. Sasa Mwanza pale yeye pia ana baadhi ya marafiki wako maeneo yale.
Ndio.
Kwa hiyo wale marafiki zake yeye ni watu ambao walikuwa wako karibu yangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikaja nikajuana naye kupitia marafiki zangu hao. Kwa hiyo yeye baada ya kuja huku Zanzibar niliweza kuchukua namba yake ya simu, tukaendelea kuwasiliana mpaka siku na silimu niliweza kumuelezea.
Ndio. Kweli.
Ehe, akanipongeza katika jambo hilo ambalo nimeweza kulifanya.
Ndio.
Akanikaribisha sana, akasema karibu sana katika Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi upo chini ya Uislamu au ndani ya Uislamu?
nipo ndani ya Uislamu sasa hivi.
Okay. Mohamed,
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema.
amin. Na Allah atuthibitishe sisi pamoja na wale wengine ambao kwamba hawajaingia katika Uislamu, basi tunamwomba Allah awape taufiki na waweze kuingia katika Uislamu.
Ehe.
Mohamed, kwa sasa kwamba unazungumza upo chini ya madrasa ya ama chini ya msimamizi ama kiongozi Ustadh Hamadi Kasim, Ustadh Hamadi Kasim Hamadi.
Amina. Ndio.
Kuna watu wote ambao kwamba labda anakupa support ya kimaisha kama vile chakula, kuvaa na mambo mengine?
Samahani nielezee kwanza kiufupi kidogo.
Ndio.
Yaani mimi baada ya kufika Zanzibar hapa, mwenyeji wangu aliyenipokea alikuwa ndo huyo rafiki yangu ambaye anaitwa Ramadhani, yupo Fuoni Mambo Sasa hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kunipokea akawa anajuana na mwalimu wangu huyo Hamadi Kasim Hamadi.
Ndio.
Sasa siku moja alivyokutana naye akawa ameweza kumuelezea tatizo hilo.
Ndio.
Kwa kweli alivyomuelezea mwalimu wangu huyo, alipokea sana kwa masikitiko. Kwanza alitamani sana, alijua, alisema kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu ameamua kufanyaje?
Kumleta.
Kumleta. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na hii ni neema. Akaamua kufanyaje? Akanichukua, akasema mimi huyu haina shida nitamchukua. Lakini kingine pia nielezee, mimi mpaka kuja huku Zanzibar
Ndio.
lengo langu ni moja tu. Lengo langu haswa natamani sana nifahamu elimu ya dini ili hata siku nikija kwenda nyumbani niweze kuwalingania wale ndugu zangu ambao wamepotea.
Wale ndugu zako. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba akitokezea mtu yoyote ambaye kwamba yupo tayari kukusomea, yani kukusimamia kwa ajili ya kusoma ama iwe katika sehemu yoyote ile, upo tayari na kulipa gharama za madrasa au labda kama hivi,
Nipo tayari na nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
upo tayari na utashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wito wako Muhammad, labda kwa kumalizia, kwa wale ambao kwamba hawajawa Waislamu ni upi?
Wito wangu mimi nawakaribisha sana katika Uislamu. Kwanza nasema nilikuwa nimechelewa sana kufahamu Uislamu. Ehe. Kwa sababu kuna kitu wanaaminishwa sana Wakristo, wanaambiwa kwamba Waislamu wanaabudu majini, Wao wanaona kwamba dini ya Kikristo ndo dini ya haki.
Ndio. Ndio dini ya haki.
Ehe, nataka niwaambie sio kweli. Uislamu ndo dini ya haki. Na kama atakuwepo mtu anayebisha hata mmoja, mimi naomba niulize maswali mawili au matatu hapa hapa.
Ndio.
Wao Wakristo wanaaminishwa kwamba Yesu ni Mungu ambaye ndo mwana wa Mariam.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo hapo wanachukulia Waislamu kwamba hawaamini, kisa hawamwamini nani?
Isa bin Maryam.
Isa bin Mariam.
Naam.
Wanaona kwamba bado hawajaamini, wao Waislamu ndo makafiri. Hiyo sio kweli.
Ndio.
Uislamu unamwamini sana Isa bin Mariam kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini sio Mwenyezi Mungu.
Isa bin Maryam ni mtume, sio Mwenyezi Mungu. Sahihi.
Ehe.
Hilo ni swala la kwanza.
Hilo ni swala la kwanza. Alafu kingine pia wanaaminishwa sana kwamba Waislamu wanaabudu majini.
Ndio.
Sio kweli. Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja tu, na wala wao hamshirikishi na kitu chochote.
Ndio.
Kwa kweli mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama nitashikwa na kigugumizi hapa, labda kwa mara yangu ya kwanza hapa naongea,
Ukiwa maanake ni interview yako ya mara ya kwanza.
ehe, ni interview yangu ya mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo msinisamehe kwa hapo kama mkisikia sieleweki msije mkasema kwamba huyu mtu ehe.
Wakusamehe kwa hilo.
Kwa hiyo kidogo kigugumizi kimenishika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo hajawa sawa hapa, kuna maneno nayazungumza yanaenda sio, naombeni mnisamehe.
Shukran Muhammad kwa maongezi yako mafupi kabisa ambayo kwamba yanalenga safari yako ya kutoka katika Ukristo na kuingia katika Uislamu. Lakini changamoto gani maanake unakabiliana nazo kwa sasa ambazo kwamba labda unahitaji nguvu ya Uislamu?
Na changamoto ambazo nakabiliana nazo kama nilivyowaelezea, huyo Mwalimu Hamadi toka amenichukua, anaitwa Hamadi Kasimu Hamadi, ehe, ambaye anapatikana maeneo ya Magogoni Kidatu.
Kasim Hamadi Tayyib.
Yeye alinichukua, lakini baada ya kunichukua alisema mimi huyu acha nimchukue, kwa uwezo wa Allah nitakachokuwa najaliwa nitafanyaje?
Utasimama naye, utakula nacho hicho hicho ambacho kwamba mimi nakimiliki.
Nitasimama naye. Ehe, hicho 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 ambacho anakimiliki. Na huduma za kielimu pia atakuwa akinipatia mdogo mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema support sasa hivi ninayohitaji, kitu cha kwanza kabisa mimi nia yangu ya kwanza, nilivyosilimu tu nilitamani sana kwanza niifahamu dini ili niweze kukabiliana nao.
Ufahamu dini. Wale ambao kwamba hawajawa Waislamu.
Ehe, na wale ndugu zangu pia, kwa sababu wanajaribu sana kunipotosha.
Kwa sababu okay.
Kwa sababu mpaka mimi kuhamia huku ilikuwa hali sio nzuri kwa kweli. Kwa sababu nakumbuka kipindi nipo nyumbani, wadogo zangu, wazazi wangu pia na wenyewe walikuwa wananiambia kwamba wewe ndio umepotea, umepotelea kwenye nini?
Sawa sawa.
Kwenye giza.
Kuigiza.
Wao wanakuambia kwamba Yesu ndo Mungu, ndo Mwokozi.
Ndio Mungu na imani zao kwamba zinawalinda maana yake.
Ndiyo.
Ndio.
Sasa nilivyoona hivyo vishawishi nikasema hapa kuepukana navyo, kwa sababu walikuwa wakitoa hoja, mimi sina la kujibu.
Huona kutoka huna uwezo wa kiilmu
Sina uwezo wa kuelimu na sijui lolote katika Uislamu.
katika Uislamu, ni mgeni maana yake.
Ni mgeni.
Okay.
Ehe, kwa hiyo mimi kitu nikaona hapa kitu ninachohitaji zaidi ni elimu, nifahamu kwanza Uislamu. Ndio mpaka nikukimbilia huku Zanzibar, niliamini sana Zanzibar kama Waislamu.
Utapata msaada mkubwa wa kielimu upo.
Kwa sababu Uislamu upo. Ehe, kuliko kule kwetu bara kule.
Kwa hiyo changamoto za kula, kulala, kunywa, kuvaa kwa sasa
Changamoto ninazokabiliana nazo sasa hivi ni kuhusu mavazi kwanza, mambo ya kula.
ndio.
Kulala penyewe hakuna shida, kulala na lala msikitini, lakini
Kuna shida. Masuala ya kula kidogo yana au kula kwa wakati.
masuala ya kula kidogo inakuwa shida. Ehe, kula kwa wakati, kwa sababu sina ndugu humu, sina mwenyeji,
Ndugu nao innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote waumini ni ndugu.
ni ndugu.
Kwa sasa wewe ni ndugu yetu.
Sawa.
Sasa wewe ni ndugu yetu.
Sawa inshallah.
Tofauti na kule nyuma. Sasa hivi waumini wote ni ndugu.
Tofauti na kule nyuma.
Ndio maana ukiwa Muislamu ukienda kwa Uislamu anakupokea kwa mikono miwili na kuweza kukupa support ya kimaisha ama hata nasaha kama hakuna uwezo, kwa sababu tayari umekuwa ni ndugu yetu.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru, lakini la mwisho unataka kutuambia nini Muhammad kwa upande wa Uislamu, lakini pia kwa upande wa Kristo ambao kwamba si Uislamu? Tuanze na upande wa Uislamu, unataka kuambia nini Uislamu juu ya hili?
Kwanza mimi niwashukuru sana Waislamu kwa mapokezi yao, wameweza kunipokea vizuri na mpaka sasa hivi nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wameniunga mkono mpaka mimi kufikia hapa.
Sawa.
Ehe.
Kwa upande wa Kristo
Kwa upande wa Kristo mimi naweza nikawaambia wasome sana vitabu vya dini
vya dini, ili kuweza kugundua ukweli uko wapi.
ili kuweza kugundua ukweli uko wapi.
Wasikubali ile imani ya kunyweshwa tu kama maji.
Ndiyo. Na kama kuna uwezekano wana swali lolote wajaribu kuuliza ili waweze kufahamu ukweli.
Sawa. Okay. Fahamu kweli.
Ndiyo.
Basi Muhammad, Mimi nikushukuru sana msikilizaji na mtazamaji wa Abu Answar Online TV.
Naam.
Huyu ni ndugu yetu ambaye kwamba ameshatoka kabisa na Allah amempa hidayah kutoka ndani ya ukafiri au Kristo kwa jina jingine tunaita kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo ni ndugu yetu ambaye kwamba tuko naye, lakini changamoto zake ni kama hizo zifuatazo, kwamba lengo kubwa la kuingia katika Zanzibar ni kuja kujipatia kipato cha elimu. Kwa sasa anaishi katika maeneo ya Magogoni Kidato, chini ya Madrasatu Muhajirin, chini ya Ustadhi Hamadi Kasim Hamadi, lakini pia unaweza kumpata au ustadhi au tunaweza kumpa Sheikh Muhammad ya kukutajia nambari zake za simu kwa wale ambao kwamba watahitaji kuzungumza naye moja kwa moja au kuonana naye. Sheikh Muhammad, labda tutajie namba zako za simu.
Namba zangu za simu, na nianze na hii namba moja ya Airtel hiyo. 0688 68 67 84. 0688 68 67 84. Lakini pia na namba yangu moja ya Voda.
Ndio.
Ngoja niangalie kwa sababu kidogo yenyewe sijaikalia.
Sawa msikilizaji, hizo ni nambari ambazo kwamba ni za Muhammad mwenyewe binafsi ambaye kwamba atakuwa na swala lolote kumuuliza au kutaka kuonana naye, anaweza kumpigia simu kupitia nambari hiyo ili kuzungumza na yeye au kuonana na yeye. Lakini pia kwa kutakuwa kuna msaada wowote wa kuweza kumsupport Muhammad, basi pia unaweza kumtumia chochote kile ambacho kwamba Allah atakujalia kuwa nacho. Chochote kile Allah ambacho kwamba atakujalia kuwa nacho kwa kupitia nambari zake za simu ambazo kwamba amezitaja hapo, au kuna nambari ambayo kwamba unatumia labda kwa S-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Muhammad?
Natumia M-Pesa.
M-Pesa. Tunaomba nambari zako uweze kutupatia pia kwa wale ambao kwamba watakuwa wanazihitaji au kuzungumza na wewe, basi waweze kuzungumza na wewe moja kwa moja.
Naam. Kuna namba yangu ya Voda ni 076 43 26 24 mwisho 8. 076 43 26 24 mwisho 8.
Shukran Muhammad kwa kuchukua muda wako kidogo kuweza kuzungumza na wewe, lakini msikilizaji usiache pia kufuatilia Abu Answar Online TV kupitia 0773163993. Ingia YouTube channel, andika Abu Answari Online TV, basi utakuwa unatupata. Lakini pia darasa za Sheikh Mselem bin Ali Sharani na darasa nyingine za Uislamu basi utakutana nazo pale. Na mwisho tuweze kurudisha maiki kwa Ustadh Hamadi Kasim Hamadi kuweza kuzungumza mawili na kuweza kutufungia mahojiano yetu haya pamoja na ndugu yetu Muhammad.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudi tena kwa sababu kutokana na sababu zisizokuwa kidogo hazikuwa kuwa uwezo katika uwezo wetu. Hapa ni kuwa ni kufungia tu katika mahojiano haya katika TV hii ya Abu Answar. Sawa. Hapa ni kuwa kwanza kaelezea ndugu yetu Muhammad hapa kuhusu nambari zake za simu. Hata hivyo mimi mwenyeji wake ni muhimu kuchukua nambari zangu za simu ambao ndio mwenyeji rasmi wa Muhammad. Kwa hivyo nambari zangu za simu kwanza Zantel ni Zantel ya 3 29 55 45. Zantel ya 3 29 55 45. Ama kwa upande wa Tigo ni 0655 19 55 45. 0655 19 55 45. Utanipata zaidi katika maeneo ya Magogoni Kitatu. Utakayemuuliza wote pale Madrasatu Muhajirina ipo karibu sana. Kwa hivyo na kuhusu msaada wote kwa kutumia upande wangu mimi utatumia pesa ambazo hiyo ni zate ya tatu hiyo 29 55 5. Kwa hivyo moja kwa moja tutakutana katika harakati yote ya kumsaidia ndugu yetu huyo Muislamu. Sawa. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna as'aluka al-huda wat-tuqa wal-wafafa wal-ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Massalam.